Good morning, Daktari Kagwe in the studio. How are you, Daktari?
I'm very fine, Ann Njogu.
Good to see you.
Good to see you too.
Wafanyikazi wa hospitali wako salama?
Wako wazima, bado tunawahudumia Wakenya.
Uh-huh. All right.
Na niseme kwamba nashukuru kunialika tena tuweze kuendelea kuwasaidia wanajamii kwa masuala mbalimbali ya afya.
Karibu. Oh. Alright, karibu sana daktari. Na tukakubaliana kwamba kidogo kabla tuingie katika maswali Q&A, tutazungumzia kuhusu maswala na minyoo.
Asante.
Kuna baadhi ya wanawake wakaniuliza, "Njogu, tuzungumzie minyoo kidogo," na pia hata watu wazima. Because tukigrow, daktari, tulikuwa tunaambiwa mtu anakula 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 haongezi weight, eh? Ati huyo mtu ako na minyoo. Can we talk about that kidogo? Yes.
Worms hukuwa na dalili tofauti ya Njogu, na kunazo dhana potovu ambazo zimekuwepo. For example kuna baadhi ya dhana ya kwamba after every 3 months lazima mtu atumie zile dawa za minyoo, deworming.
Deworming. Yes.
Ile sana sana huwa tunasisitiza kwa watoto kwa kuwa watoto hukuwa more prone kuokota minyoo kutoka kwa mazingira. For example, nipeane mfano rahisi, unaweza pata mtoto anacheza na bado ako na mandazi kwa mkono ama ako na sausage anaiangusha chini,
Na anaramba.
baadaye anaichukua na anaendelea kuikula. Anaweza okota minyoo kwa njia rahisi kwa kuwa minyoo sana sana huwa inatokana na uchafu, for example chakula ambacho kimetangamana na choo, choo cha binadamu, choo cha wanyama kama umbwa, anaweza kuwa pengine pako na zile mayai ya zile parasites, na kwa hivyo upate ya kwamba mtu anaokota vile viini kwa urahisi. Yale mayai ya minyoo pia yanaweza kuwa kwenye maji, yakuwe kwa mboga ama kwa matunda, upate pengine hazikuoshwa vizuri, mwishowe yanasababisha zile worms na worms ziko aina tofauti. Kuna zile intestinal worms, kuna zile tapeworms, kuna zile thread worms. Thread worms kitambo, Ann Njogu, ulikuwa unapata zinatoka zikiwa mzima, mtu akienda haja kubwa,
Yes, haja kubwa. Mi nishawahi nikiwa mtoto. Nilipiga nduru.
ama unapata kijana ndio ametoka darasani, kitu inaendelea kutoka, kuning'inia.
Kuning'inia.
Nilikuwa natafuta hilo swali. Thread worms, tapeworms, hizi sana sana zinatokana na iwapo pengine mtu ametumia chakula ambacho kimetangamana na mafi, especially kinyesi cha umbwa ama hata cha binadamu.
Haja kubwa.
Kuna zingine kama ringworms. Ringworms hukuwa some sort of huwa tunaziita dermatophytosis, in some sort of fungal infection ambapo hata ukiguzana na mtu again anaweza kuambukiza kwa urahisi.
All right.
Na kama ambavyo nilisema, Njogu, minyoo kuwa na dalili tofauti. Kuna watu ambao huwa wanakosa appetite. Kuna wengine ambao hukuwa na masaibu kama ya kutapika, kuendesha. Kuna zingine kama ringworm, Njogu, inaweza anza tu kama hiyo some sort of redness, na zikaweza kufikia mapafu, upate pengine yule mtu ako na shida kama za kukohoa, anakuwa na shortness of breath na mambo kama hayo. Ann Njogu, nilikuwa nimesema ya kwamba watoto sana sana ndio ambao after every 3 months wanaweza kuwa wana deworm, kwa kuwa kama ambavyo nimeelezea mtoto ako more prone kutokana na environment, na hata kuna baadhi ya wazazi, Ann Njogu, ambao wanaweza kosa hata hiyo pesa ya dawa za minyoo.
Ya kudeworm.
Kuna wazazi wengine pia wako kwenye dini zingine ambazo hazitumii madawa, na kwa hivyo ni vizuri hata serikali wakati inasaidia pengine kupeleka zile dawa shuleni, kuhakikisha kwamba watoto wote wanaweza kudeworm.
Okay. Asante sana Daktari Kagwe. Tutaenda straight kwa maswali msikilizaji, na kama maybe uko na maswali zaidi kuhusu deworming, eh? Of course you know what to do. Unatutumia tu SMS kwa 22277, eh? And of course you can always chat na Daktari Kagwe pale kwenye 0792
42 mara tatu, 0792 42 42 42 ni nambari rahisi. Wazidi kutuma maswali hapo, pia Anaweza nipigia nikitoka studioni.
Alright, daktari, wacha tuende kwa maswali hapa. Kuna moja anasema hivi, Anjogu, mtoto wa mama msalimie sana Daktari Kagwe. Karibu sana daktari. Tunapenda mafunzo yenu sana every Friday. Na hospitali nyingi ukipimwa ama upigwe picha huwa hawatuelezi vizuri tatizo la mgonjwa. Babangu aliandikiwa hydrocele. Okay, hydrocele ama hydrocele, I don't know. Swali ni je, hiyo hydrocele inamaanisha nini na hutokana na nini?
Aha, ni swali nzuri. Kunayo mishipa ambayo hujulikana kama epididymis, ile mishipa ambayo hukuwa kwenye korodani inaweza vamiwa na maambukizi na pakuwe na kufura, panakuwa na issue ya epididymocyst. Ile mishipa panaweza kuwa na inflammations such that pakuwe na fluid retention, upate ya kwamba imefura na pia kuna maji ambayo yako pale ndani, ndio hiyo hydrocele. Na kuna tiba. Ni vizuri aweze kwenda hospitalini. Sometimes watu wanaweza kuconfuse between the two. Unapata ya kwamba pana uvimbe, ila ule uvimbe hauna any fluid retention, hauna maji. Ile ni issue ya epididymocyst na inaweza kuwa inatokana na either infection ama inatokana na trauma. Nikimaanisha trauma ama nikisema trauma namaanisha pengine mtu amegongwa. Unaweza pata pengine mtu alikuwa amegongwa kwenye korodani ama pengine anavaa nguo ambazo zinabana, zinaweza kuaffect hizo testicular tissues, panakuwa na huo uvimbe, epididymocyst. Ile iwapo itakaa kama ina maji ndio issue ya hydrocele. Wakati mwingi Anjogu, hii issue ya hydrocele huwa inahitaji upasuaji, Minor surgery.
Minor surgery.
Kwa hivyo ni vizuri aweze kwenda hospitalini, ataweza kusaidika. Iwapo ako karibu na Nairobi, anaweza tembelea pale Richmond House.
Alright. Lakini sasa mbona madaktari huwa mnaandika mtu hawezi akasoma, you cannot read? Na pia madaktari wengine hamtaki kuulizwa maswali. Why?
Ni common sana, lakini ni vizuri kupatia mgonjwa the right information. Huwa unapata saa zingine inafanyika, Njogu, unapata mgonjwa amepewa ripoti, amepigwa scan, hajaweza kuelezewa tu. Ni vizuri kupatia mgonjwa the correct information ya ugonjwa ambao pengine anaugua.
It is true. Okay. Kuna mmoja hapa anasema, Anjogu, swali langu kwa daktari ni je, lazima mgonjwa wa kisukari awe na shida za figo kama ameonywa kutumia vitu zina sukari na aendelee kutumia? Alright. Eh? Anaweza kama kuna kisukari lazima awe na shida ya figo na kama ameonywa kutumia vitu vya sukari, what would happen, Daktari Kagwe?
Ugonjwa wa kisukari, yani Njogu, tulisema ya kwamba huwa unaweza kuharibu figo. Ugonjwa wa high blood pressure pia huwa unaweza kuharibu figo. Wakati unazungumzia vitu zina sukari, yani Njogu, ni vizuri watu waelewe vitu zina sukari ni vyakula kama gani.
Vitu kama gani?
Maana watu watafikiria ya kwamba ni zile vitu tamu pekee, lakini tukizungumzia hata tukiangalia chakula kama ugali, unajua ugali, yani Njogu, kuna sukari nyingi sana.
Sasa tutakula nini, daktari? What are we going to eat?
Unafaa ukule ugali kidogo tu, kidogo na mboga nyingi, na pia unapunguza tu starch ama carbohydrates in general. Anjogu, unapata ya kwamba kama hapa Afrika tunatumia sana starch. Viazi vina sukari, mchele una sukari, mkate una sukari.
Mkate una sukari, Mandazi ni sukari, everything is sugar.
Lakini watu hawajui. Watu wanafikiria kwamba zile vitu zina sukari tu ni vitu tamu, soda, chai ya sukari, juice. Hapana. Back to the question. Yes, ni kweli ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa high blood pressure huwa unaweza kuharibu figo. Tulisema matumizi ya painkillers pia huwa yanaweza kuharibu figo. Matumizi ya pombe again huwa yanaweza kuaffect renal functioning. Tulisema mtu akiwa pre-diabetic, tukifanya sugar levels ikuwe between 8 and 12, tunaweza angalia madawa ambayo inaweza msaidia kuregenerate zile pancreatic cells, anatengeneza insulin ya kutosha, inaweza kufungua zile cells za mwili zinanyonya sukari na kumzuia kuingia katika diabetic stage. Mtu akiwa na kisukari, yani Njogu, asiguze pombe. Mtu akiwa na kisukari aguze pombe, either atakuwa na matatizo ya moyo ama matatizo ya figo. Kwa hivyo kumjibu, iwapo pengine ako na hilo tatizo la kisukari, ni vizuri aweze kumwona dietitian, aweze kumweka kwa record ya vyakula ambavyo atakuwa anatumia, kwa kuwa kama ambavyo nimetangulia kusema, watu wengi hawajui ni vyakula vipi vina sukari, ni vipi hazina sukari.
Ati mboga mboga nyingi, ugali kidogo. Mi najaribu kuimagine mboga nyingi, ugali kidogo, daktari.
Sisi kama Waafrika lazima mboga ni kidogo kwanza, unaweka supu, unachukua ugali kubwa, unaguzisha tu kwa mboga. Eh?
Wakati unataka kumgonga mtu ngumi ya Njogu, ugari haifai kupita the size ya Ngumi yako.
Ngumi yako. Oh.
Kwa hivyo akisha ugari ni kidogo, mboga ni mingi.
Mi naona tukikonda, daktari, which is okay. Alright, wacha tuendelee na maswali yako, msikilizaji. Swali lako, daktari, liko hapa. Hili swali huwa halikosi. Na kwa sababu tuko mchana tutaweza kulijibu kwa njia ya mchana mchana, daktari. Unajua kuna maswali ambayo ni ya usiku kabisa, eh?
Very true.
Njogu, mimi niliachana na matumizi ya pombe kufuatia ushauri wenu na Daktari Kagwe. Oh, that is nice. Na kwa kweli naona imenisaidia sana kukidhiri majukumu ya familia yangu. Changamoto ni moja. Tangu niache nimeshindwa kabisa na majukumu ya kindoa. Ameshindwa tena. Swali ni je, kwani pombe husaidia wanaume kwa hayo mambo? Daktari unajua vile utamjibu jua kwamba bado tuko katika masuala ya mchana.
Hilo swali nimelipata kutoka kwa watu wengi sana, Njogu. Mtu anakuambia wakati alikuwa anatumia pombe alikuwa anaweza kuwajibika vizuri katika hayo maswala ya nyumbani, lakini after withdrawal ama kuachana na matumizi ya pombe anaanza kuwa na hizo changamoto za ED, erectile dysfunction. Tulisema ya kwamba pombe huwa inaweza kuongeza blood pressure kwa mwili wakati mtu anatumia pombe. That's why like the next day huwa unapata mtu ako na maumivu ya kichwa kutokana na hiyo hypertension headache. Na kutokana na ile kuongeza high blood pressure utapata ya kwamba pengine mtu anaweza ajibika kwa kuwa viungo vyote vya mwili vinafosiwa kupokea damu kwa fujo. Unapata huyo mtu anaweza kuwajibika, anakuwa na utendakazi wa kawaida. Pombe ya Njogu, tofauti ya matumizi ya pombe na matumizi ya zile dawa ambazo huwa naonya sildenafil citrate, kina Viagra, Kamagra ni kidogo sana. Pia tofauti ya zile energy drinks, kuna watu Njogu wana bugia sana zile energy drinks, sitazitaja kwa majina, ili waweze kuwajibika na hayo maswala ya tendo la ndoa nyumbani. All these hukuwa na side effect. Tulisema ya kwamba hizi shida za wanaume ya Njogu, zile shida za reduced sex drive, ile kumaliza hilo tendo haraka, kushindwa kuwajibika, inaweza kuwa ni just an indicator ya kwamba kuna magonjwa ambayo pengine yanataka kumwandama yule mwadhiliwa. And that's why huwa nasisitiza umuhimu wa kwenda hospitalini always, upate ukaguzi. Tukasema watu wasijitibu na madawa ya aina yoyote, madawa ya herbal concoctions, madawa ya hayo nimeyaita phosphodiesterase 5 inhibitors, blue pills. Watu wasijitibu na hayo madawa, watu wasimisuse ama kuoveruse caffeine products including energy drinks, phosphodiesterase 5 inhibitors. Ni vizuri kuweza kwenda hospitalini. Kuna matibabu Anjog ya all those disorders of the male sexual functions. Na hili swali huwa nalijibu karibu kila siku na pale Alpha Health tunawasaidia wanandoa kila siku kwa hayo maswala ya kijamii.
Alright. Umeita ile headache ambayo mtu anapata baada ya kulewa, ile hangover headache, umeita hypertension headache. Eh? Ile ambayo mtu anatibu, sijui nasikia unatoa lock. Unaweka, unajua daktari?
Yes.
Unakunywa supu ambayo imewekwa nyama, umeweka spinach moja, alafu umeweka viazi, unatoa lock. Kumbe ni hypertension headache.
Hypertension headache. Na kunazo dawa ambazo huwa tunatumia. Kuna madawa kama Cafergot, madawa mzuri ambayo inaweza kupunguza pressure kwenye ubongo na kuweza kuondoa ile tension headache. Lakini Njogu, tumezungumzia sana kuhusu madhara ya pombe na tukasema ni mengi. Ni vizuri ambaye anauliza swali anasema aliacha.
Aliacha.
Pombe huharibu maini, huharibu tumbo, inachangia shida za tumbo. Na tulisema, hatujasema ya kwamba baa zifungwe, lakini tulisema mwanaume anaweza tumia at least 2 units a day. Ukitumia chupa mbili yaweza kosa kuwa na madhara kwa mwili.
Wacha niongeze madhara ya mwisho. Unanuka vibaya. Unanuka vibaya.
Mwanamke asipitishe 1 unit a day.
One unit a day. Wacha tusiendelee, tumezungumzia sana hilo swala, hata washapata information, daktari. Na wacha tuende kwa mwingine, and of course baada ya maswali mengine mawili we gonna take a very short commercial break, eh? Na pia tunakufungulia laini ya simu kidogo, msikilizaji, ili uweze kuuliza maswali yako pale. Nao mtoto wa mama na daktari, mambo vipi? Fiti. I'm a lady in my late 40s, eh? Na nilipatikana na osteoarthritis, eh? Issue ya arthritis, daktari, very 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 common, eh? Around mwezi wa June, eh?
Nimekuwa nikitumia dawa lakini kuna shida inanipa wasiwasi. Nikifanya strenuous exercise, yani mazoezi makali kama kukimbia, huwa naenda haja ndogo ambayo iko na damu, anaenda haja ndogo ambayo iko na damu. Nimejaribu hata vegetarian diet ile ambayo haina nyama, lakini bado jamani, naomba nipewe ushauri.
Aha, issue ya hematuria, Njogu, ni issue ambayo huwa inahitaji ukaguzi. Hematuria ni ambapo mtu anapata damu kwenye mkojo. Kwa wanaume ni common kutokana na shida kama za prostate. Mtu anaweza kuwa na uvimbe kama urethral stricture. Mtu anaweza kuwa na zile urinary tract stones kama bladder stones, kidney stones, wakati zinang'ang'ana kutoka zinakwaruza kwaruza ile njia ya mkojo, unapata huyo mtu anapata damu kwenye mkojo. Kwa wanawake hii issue ni common kutokana na matatizo kama ya ovarian cyst ama PCOS ama hata zile uterine growths kama fibroids. Kuna baadhi ya wanawake ambao wakikaa na maambukizi sana yanafikia ile pelvic floor, hizo issues za PID again unapata wanavunja. Shida kama za endometriosis zinaweza changia hizi issue zote za hematuria. Kwa hivyo wanahitaji ukaguzi. Hakuna uhusiano wowote uliopo kati ya hilo tatizo la hematuria na shida za osteoarthritis. Anasema kwamba yuko na umri upi?
Yeah, ako late 40s, so tumpatie maybe 48, 49 there.
Late 40s. Shida za osteoarthritis most of the time ama hapo awali ilikuwa ni tatizo ambalo lilikuwa linawakumba watu wazee kutokana na ile degradation ya connective tissues, ile overuse ya various connective tissues, mgongo, magoti, lakini siku hizi Anjo, kutokana na lifestyle, watu kutofanya mazoezi, kutokana na dietary, kutokana na zile vitu ambavyo tunakula, madawa ambayo tunatumia. Kumbuka tulisema all medicines or poisons zinaweza adhili viungo mbalimbali vya mwili. Panakuwa na hiyo degradations of the connective tissues, tatizo la osteoarthritis, na tulisema lina tiba, Njogu. Baada ya ukaguzi, watu wasijitibu na painkillers. Painkillers, nirudie tena, zinaharibu tumbo, figo na maini.
All right.
In short, atahitaji ukaguzi. Iwapo yuko karibu na Nairobi, anaweza nitembelea tuangalie jinsi ambavyo atasaidika.
Alright. Wacha tuangalie mwingine hapa, Daktari Kagwe. Anasema hivi: "Hi daktari, kwa hili swali la family planning, mbinu za kupanga uzazi, ningependa kujua kama inachangia wanawake kupoteza nywele za kichwa, nywele za kichwa zinakuwa chache. Nimekuwa nikitumia ile family planning ya miezi 3 mara 4, eh? Miezi 3 mara 4 na nywele zinapotea in patches, yeah? Sehemu sehemu za nywele zinapotea. Pia sina hamu of course ya mume wangu although yuko mbali, akirudi huwa ana complain sana. Does it affect, Daktari Kagwe?" Yeah.
Hormonal family planning methods, Njogu, huwa zinaweza kuathiri viwango vya various hormones. Na kwa kuwa huwa tunatumia some synthetic forms of those hormones. For example, kama ni progesterone hormone ama estrogen hormone, tunatumia their synthetic forms kudanganya mwili ya kwamba hizo hormones tayari zipo. Kwa hivyo mwili unakosa kutengeneza those hormones. Unfortunately, iwapo viwango vya male hormones zitaweza kupanda, upate zile aldosterone hormones zimepanda na hizi female sex hormones ziko chini, huyo mwanamke kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza fanyika kwa mwili wake, au ndio wanawake ambao unapata ya kwamba kama sauti inabadilika, unaweza wapata nao masaibu ya hirsutism, unapata ya kwamba ana ndevu, nywele katika kifua na kadhalika.
Sauti inakuwa nzito kama ya mwanaume.
Sauti inakuwa kama ya mwanaume. Wengine hata wanaanza kuwa na muscles kutokana na kuadhirika ama kuwa na kiwango kikubwa cha hizo aldosterone hormones. Issue ya sex aversion disorder ambapo mwanamke anakosa hamu ya kuwa na mwanaume, again ni tatizo ambalo linaweza tokana na fluctuations of those hormones. Zile hormones ambazo zinafaa kumtrigger sexually, viwango vyake vikiwa chini, anakosa hiyo hamu ya kuwa na mwanaume, anakuwa na hiyo tatizo la sex arousal disorder. Ni masaibu, Njogu, ambayo yana tiba. Tulisema hakuna njia ya kupanga uzazi ambayo it is the best. Kama pengine hii njia inampa madhara fulani, anaweza badilisha, na always huwa tunasema non hormonal methods, they are much better kuliko hormonal methods.
Ni njia kama coils. Kwa hivyo anaweza kaa chini na mhudumu wake waweze kuangalia ile njia ambayo haina madhara.
Niko naye Daktari Kagwe in the studio. Acha tuongee mambo ya afya. Hiyo ndio itakusaidia zaidi. I'm telling you. Si ndio, daktari? Yes. Now you can send your questions kwa 22277 ama you can chat live naye Daktari Kagwe, daktari.
0792 42 mara tatu, 0792 42 42 42.
Alright, daktari, wacha tuangalie simu mbili hapa. Radio Maisha. Good morning. Hello. Good morning.
Hello, Njogu.
Yes, morning.
Morning tu, mambo.
Fiti.
Nataka kuuliza daktari. Niko na ujauzito lakini nakula mchanga sana. Naweza na mtoto akiwa na minyoo kweli?
Hatujaelewa swali lako. Uko na mimba alafu
Nakula mchanga sana sana.
Unakula mchanga sana. Mimba iko na miezi mingapi?
4.
Miezi 4.
Ah.
Asante. Anakula mchanga sana daktari. Wacha tuangalie mwingine hapa. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning. Yes, good morning. Hello. OT Senator, hello.
Habari Ann Njogu.
Mzuri, na yako je?
Pia mimi niko mzima. Niko na swali kwa daktari.
Tafadhali.
Is it true that ukikaa kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa miguu hufura? Is it true ati ukikaa kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa miguu kufura?
Asante. Wacha tuangalie wa mwisho, daktari atakujibu kwa kifupi. Radio Maisha, good morning. Hello. Hello. Alright, imekatika hiyo daktari. Wacha tuende na hao wawili. Yes, yes.
Tuanze na huyu ambaye anazungumzia kuhusu miguu kufura, foot edema. Nimeizungumzia sana, tukasema inaweza tokana na mtu kusimama masaa mengi. Inaweza tokana na magonjwa kama ya figo. Inaweza changiwa na anything ambayo itachangia fluid retention. Upate ya kwamba kulingana na the laws of gravity, maji yanavutwa chini kwa viungo vya chini. Hakuna uhusiano wowote uliopo kati ya miguu kufura na mtu kukaa muda mrefu bila tendo la ndoa. Ni dhana potovu.
Alright.
Kuna hata dhana ingine ya kwamba mtu akikaa kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa anaweza kuwa na shida za prostate. Zile zote ni dhana potovu.
Alright.
Kuna huyo mama ambaye amesema ya kwamba yeye hukula mawe sana, ako na ujauzito wa miezi 4. Kuna madawa Anjo, kunazo supplements ambazo huwa zinasaidia wanawake na kusupport ile pregnancy. Iwapo pengine ako na hiyo hamu sana ya kula mawe kutokana pengine na deficiency ya madini kama ya calcium. Ni vizuri wakati anaenda pale kliniki ya wajawazito anaweza waelezea daktari kunazo hizo dawa kama Pregnacare ambazo zinaweza kumsaidia ama kusupport ile pregnancy.
Yeah. Alright, daktari, wacha tuangalie SMS pale. Kuna huyu anasema hivi. Hi Anjogu na daktari, nina miaka 26 na sijapata hedhi zangu kwa miezi 7. Nilianza kupata discharge inakaa maziwa maziwa like 3 months ago, na kila nikipima ujauzito niko negative, sina ujauzito. Shida inaweza kuwa ni gani, Anjogu na daktari?
Amenorrhea.
Okay.
Amenorrhea ni ambapo mwanamke anapitisha siku 35 bila kupokea zile hedhi. Tulisema hedhi zinafaa kuja between a period of 28 plus or minus 7 days. Kwa hivyo ni makosa wakati mwanamke anakaa miezi 2, miezi 3, mwaka bila kupokea hedhi. Tatizo la amenorrhea inamaanisha kwamba zile hormones ambazo zinafaa kutrigger uterine walls zitoke. Hormone kama ambayo huwa nataja sana hapa naita prostaglandin hormone. Kiwango chake kiko chini, hakina uwezo wa kutrigger hedhi zitoke.
Yes.
Na tiba ni kuweza kurekebisha those menstrual hormones. Nimeona wanawake wengi sana Anjogu na masaibu ya amenorrhea. Kuna wengine ambao kuwa na kupitia uchungu sana, dysmenorrhea wakati wa hedhi. Mwanamke ana maumivu ya tumbo, maumivu ya kiuno. Kuna wengine nao Anjogu wanavunja sana. Mwanamke unapata anavunja mwezi bila hedhi kusimama, menorrhagia.
Okay.
Kuna matibabu ya all those menstrual disorders baada ya ukaguzi.
Alright, Daktari Kagwe, kuna mwingine hapa anazungumzia masuala nimeona pale amefanya mpaka HIV test, eh? Anjogu na daktari, mimi nimekuwa nikitumia antibiotics kutibu gonorrhea kwa muda mrefu, na kuna wakati daktari alinishauri kwa simu nitumie kinga wakati wote. Sasa napata shida ya kuendesha sana na kujaa gas kwa tumbo, haswa nikitumia maziwa. Nimeenda kufanya test ya HIV kwa miezi 3 na iko negative, eh? Lakini sasa unaona anatibu gonorrhea, daktari. Yes. Anashangaa what is that?
Hakuna uhusiano wowote kati ya hilo tatizo la gonorrhea na shida za bloating, gasness. Hizi ni shida tofauti za tumbo ambazo zinaweza changiwa na mambo mengi. Iwapo hii bloating na gasness inafanyika tu wakati ametumia milk products, inamaanisha kwamba ako na tatizo la kusiaga milk products. Ako na intolerance ya maziwa, lactose intolerance.
Ya lactose.
Na hakuna dawa, Njogu.
Hakuna dawa ya hiyo?
Anafaa tu avoid matumizi ya zile products. Iwapo pengine zinampatia tatizo la kukaukiwa na haja kubwa, kwa kuwa wale watu ambao hukuwa na hii issue ya lactose intolerance saa zingine wanakuwa na constipation, hapo anaweza pata madawa. Lakini cha muhimu ni kuweza kuavoid those products. Kama ni yogurt achane naye, maziwa mara achane naye.
Akunywe strong tea.
Hizi issues za gasness, kuna wengine ambao huwa unapata ya kwamba akitumia chakula kidogo anakuwa na hiyo hali ya kujaana kwa utumbo ama anakuwa na maumivu. Yaweza kuwa ni issue ambayo inajulikana kama irritable bowel syndrome. Tulisema shida za tumbo, Njogu, ni nyingi. Kunazo shida za peptic ulcers, kunazo shida za acid reflux, wale watu ambao complain always kuhusu heartburn, mate kuwa makali, kubana kwa kifua, kutokana na hiyo issue ya GERD, gastroesophageal reflux disorder. Kuna matibabu baada ya ukaguzi.
Alright, Daktari Kagwe, wacha tuangalie wa mwisho hapa because of our time. Kuna mmoja anasema hivi: "Hi daktari, nilikuwa nikitumia sindano ya miaka 5 kutoka 2016 hadi 2021, that's a long time, eh? Na nilikuwa na issue ya pombe. Okay, hii pombe hii for the longest time, eh? Sasa recently, juzi juzi nilipatikana na fibroids. Huyu ni mwanamke, na imefika mahali ambapo naelezewa kwamba uterus yangu lazima itolewe. Ningependa kujua ni pombe au ni sindano ilichangia hii situation yangu, Daktari Kagwe." Yes.
Hysterectomy ama kutoa nyungu ya mtoto ni jambo ambalo huwa halifanywi hivi hivi na ni jambo ambalo huwa linahitaji mgonjwa kufanya uamuzi. Kwa kuwa ile nyungu ya mtoto ikishang'olewa, vitu viwili: mwanamke ajue hatawahi pokea hedhi na ajue ya kwamba hatawahi beba ujauzito. Kwa hivyo lazima aweze kufanya that decision. Na hysterectomy ya Njogu inaweza ama ile decision inaweza fanywa kutokana na magonjwa mawili ama matatu. Number one, mwanamke anaweza kuwa na saratani ya mayai, ovarian cyst. Upate ya kwamba kutokana na lile tatizo anafanya uamuzi wa kung'oa nyungu yote tu, mayai pamoja na nyungu yote. Mwanamke anaweza kuwa na tatizo ambalo tuliita endometriosis. Na tukasema huwa linaenda na stages. Unapata yule mwanamke anavunja sana, ana maumivu, again anaweza fanya hiyo decision ya kufanya hiyo hysterectomy. Anjogu, sindano ama hiyo form of family planning method haina madhara yote ambayo inaweza mfanya mwanamke kufikia hicho kiwango cha kufanyiwa hiyo hysterectomy. Nafikiria tunaweza komea hapo, Ann Njogu.
Tunaweza komea hapo, daktari, na usisahau.
Majina ni Dr. Kagwe. Na niseme nashukuru sana Ann Njogu kunialika siku ya leo.
Karibu. Thank you.
Wale ambao hatujaweza kujibu maswali yao wazidi kuyaweka kwa nambari yangu ya simu, kwa SMS, kwa WhatsApp, 0792 42 42 42. Kliniki yetu ya Nairobi iko wazi Monday to Sunday. Kliniki yetu ya Mombasa iko wazi every Friday and Saturday. Ukiwa pale GPO Posta waweza nipigia simu 0792 42 mara tatu. Na nikimalizia, Njogu, ni waombe wa Kenya, ni vizuri tuweze kuweka amani, tukuwe na amani.
Asante.
Tuzidi kujua sisi ni
Nchi moja.
Nchi moja, hatuna nchi nyingine.
It is true. Na usisahau kwamba leo, daktari, ni Oktoba tarehe 4 and it is World Vodka Day. World Vodka Day. Sasa hiyo information, jua vile ambavyo utafanya nayo. Asante, daktari.
Asante.
Have a lovely weekend.
You too.
All right, thank you. Bye bye.